Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu na usiokuwa Muislamu, nataka sasa nizungumzie tiba. Uislamu ni dini imekamilika kimaumbile ya mwanadamu. Uislamu ni dini ambayo imekamilika kimaisha ya mwanadamu, imekamilika kwa kila jambo. Wengi wamekuwa wananipigia simu kuhusu maradhi ya kishetani ya kijini. Lakini kwambieni tu Watanzania wenzangu, mwe Waislamu, mwe msio Waislamu, shetani mtu yeyote anamuingia na anamtesa. Na dalili zake tumeshazieleza sana. Na mgana kwambia nimekwenda kwa mashehe wote nimemaliza. Hapana, wewe hujakwenda kwa mashehe bwana, umekwenda kwa Waislamu wenzio. Wallahi nakwambia, wewe hujaenda kwa mashehe, umekwenda kwa Waislamu wanaojua kusoma Qur'ani tu basi. Lakini huwezi kwenda kwa shehe akashindwa kukutoa jini au kubatilisha sihiri iliyoko mwilini. Ukiona umekwenda kwa Muislamu wenzako ameshindwa, hiyo ni sawa. Kwa sababu sasa hivi kila mmoja kila anayejua kusoma Qur'an, watu wenyewe wanafikiri anaweza akamuondolea mtu uchawi au akamuondolea mtu shetani. Si kweli. Hii ni tiba, na tiba ni fani, na ni fani ambayo iko kwa ajili ya watu fulani. Unaweza ukajua tiba, lakini Qur'an ukipewa kuisoma ukashindwa, lakini ikawa sio tiba ya kisuna. Na hapa watu ndio wanachanganya. Kuna tiba ya kisuna, kuna tiba ya asili tu ya miti. Mtu anaweza akakupa mti fulani uchanganye na huu, kunywa, jipake, jifukize, ukapona. Ule sio ushirikina, na hata asiyekuwa Muislamu akakupa na ukapona tu, na wala sio shiriki. Watu wajue hilo. Kwa hiyo niseme kwamba ndugu zanguni, dalili za shetani, shetani hawezi kuleta maisha mazuri kwa mwanadamu. Shetani analeta maisha mabaya kabisa ya kujutia. Dalili ya kwanza ni mtu kwanza kusikia vitu vinatembea mwilini, kushindwa tendo la ndoa, maumivu makali ya kichwa, kuhisi meno yanauma sana, nuru ya macho kupungua, unakuwa unasikia maumivu makali miguuni, unaota ndoto za tendo la ndoa, ndoto za kutisha. Mtoto alikuwa anasoma shule, unashangaa tu ghafla from nowhere, mtoto anabadilika ghafla, anakuwa kama chizi. Mtoto anakuwa hataki shule. Kuna watu wengine wanakuwa na uraibu, kuna watu wengine wana jini wa zinaa. Mtoto wa kike anakuwa bila kuingiliwa na wanaume watatu wanne kwa siku hajisikii. Hata mmewe awe handsome, mumewe awe tajiri, mumewe ampe chochote. Wako watu wa namna hii, kina mama wa namna hii. Au mtoto wa kike anakuwa kwa wazazi, lakini anakuwa bado yuko changudoa, yani anakuwa anauza mwili wake, dada poa, mpaka watu wanashangaa huyu mtoto anauza mwili kwa kutaka nini? Kila kitu kipo kwao, kumbe mwenzao ana jini, ameshaingiliwa na shetani wa zinaa. Kuna kijana anaweza kuwa nyumbani kwao kuna uwezo, babaka anamwambia oa mwanangu, lakini aoe kila siku ni kuzini na pombe. Haya ni maradhi ambayo wewe uyajui, lakini wapo watu wenye macho wanayaona. Sasa bahati mbaya watu wengi hawajui haya, anabaki kumlani mtoto, kutembeza bakola, vipigo ambavyo havina maana yoyote kwa mtoto wake wa kuzaa. Tunaendelea kumalizia dalili za watu hawa. Dalili za shetani, anaweza kukuingia uchawi, ukajikuta una kazi, mtu mwingine anakimbia kazi mwenyewe, anaacha yeye mwenyewe kazi. Kuna ofisa mmoja aliwahi kunifuata mimi Zanzibar, nilikuwa ofisa mkubwa kabisa. Ofisa mkubwa kabisa wa wapi sitaki kukutajia. Ofisa mkubwa kabisa, wallahi. Ofisa mkubwa msomi, kaacha kazi yeye mwenyewe mpaka anashangaa. Katoka alikotoka amekuja Zanzibar. Kapigwa kitu huko. Mwenyewe ameondoka ameresign bila kuandika barua ofisini, kafunga tu ofisi kaondoka yeye mwenyewe. Kila ukipiga simu, bwana kuna nini? Hatoi majibu. Akipanga nitakwenda kesho, kesho nafika haendi. Hivyo hivyo tu mpaka amepoteza ajira. Baada ya kupoteza ajira ndio akili inakuja, ba, kumbe nimeacha kazi, kazi imeshakwisha. Kuna watu wanafanywa uchawi wa namna hii, sihiri ya namna hii. Kuna watu wengine wanaletewa mikosi tu, nuksi tu. Watu hawataki upate maendeleo, kwa sababu kuna watu wana roho mbaya. Yaani mtu anakuwa na roho mbaya. Kuna bwana mmoja alikuwa kuna disia, nilikuwa Komoro kule. Akanambia bwana, siku moja kuna mtu mmoja alikuwa anafanya kazi kwa tajiri, walikuwa wawili. Yule tajiri alikuwa ni multi billionaire. Ananiambia kuonekana kwamba kuna watu wana roho mbaya za namna hii. Yaani mtu anakuwa na roho mbaya kama vile nyoka. Ni bora ya simba na roho mbaya anamkamata mwanadamu anamfanya kitoweo. Nyoka anamgonga mtu, mtu anakufa na kumla hamli. Sasa kuna watu wana roho mbaya za namna hii. Sasa huyu bwana yeye anafanya kazi kwa bosi wake, walikuwa wawili. Wameshamaliza mahesabu, wanaagana, bosi anataka kurudi zake kwao. Akamwambia bwana, mimi wewe umefanya kazi yangu vizuri. Omba chochote utakachoomba mimi nitakupa. Lakini usiombe viwili. Ukiomba kimoja, jamaa yako nitampa viwili. La. Yule mmoja akaambiwa omba utakachoomba. Yule bwana akafikiri, nikiomba kimoja huyu anapewa viwili.
Nikiomba kimoja huyu atapewa viwili, nikiomba bilioni 1 mwenzangu bilioni 2, nikiomba trilioni 1 mwenzangu atapewa trilioni 2. Akaambia omba chochote. Yule bwana akamwambia, mheshimiwa bosi tajiri, mimi naomba unitoboe jicho moja. Yaani roho mbaya tu. Anajua kitobolewa jicho moja mwenzake atatobolewa la pili, atatobolewa yote mawili. Sikaambiwa aombe chochote akachoomba, ya akiomba kimoja mwenzake atapewa viwili. Akiomba kimoja lazima mwenzake amzidi tu. Yule bwana kwa roho mbaya akasema, mimi nitoboe jicho moja mzee, ndio nachoomba hicho, nitoe jicho moja ili mwenzake atolewe yote mawili. Sasa watu wa namna hii wapo wenye roho mbaya za namna hii, na ndio wengi. Mtu anakuchekea hapa ndani ya moyo, kumbe anaumia. Sasa anaweza kaona kwamba yeye watoto hana, Mungu akumpa watoto kama mtihani, au watoto wake amempa, lakini Mungu akawapa mtihani watoto wote hawakusoma, au watoto, kwa sababu watu wasifikiri kusoma ndio maisha. Watu wengi sasa hivi wanachapa watoto bila kuangalia mtoto anataka nini, nenda shule. Kama vile Watanzania tuna maisha ya kuiga. Walivyoona Samatta anacheza mpira, amechukuliwa kwenda kucheza Ulaya, basi kila mtoto anampeleka mtoto wake kwenye klabu. Kacheza mpira baba, utakuwa kama Samatta. Umuoni Samatta na maisha? Nani kakwambia wewe? Kuna watu wanacheza mpira Tanzania kuliko Samatta, lakini Mungu kamchagua Samatta ampeleke Ulaya akapate maisha kutokana na mguu wake. Hata hivyo, hata kwenye michezo, watu walivyoona msanii mmoja Diamond anapata maisha, basi kila mtoto kupitia mziki, japo kwa kazi hiyo ni haramu, haifai kwa Waislamu, lakini hata Waislamu wakiingia kutoa watoto wao, nendeni shule za muziki mkaimbe muziki, mtakuwa kama Diamond. Na samahani kwa kumtaja Diamond kwenye jina, kwa sababu ni mtu wa jamii, simtaji kwa ubaya, namtaja kama mafundisho. Sasa watu wakafikiri kwamba kila mtu atakuwa na hela kama za Diamond. Sivyo hivyo, nyinyi wa Tanzania. Maisha haya kila mmoja riziki yake Mungu kaipanga, pale anapotakiwa kupewa riziki ndipo Mungu atampia riziki. Sasa watu wengi akili zao zinafikiri kwamba kila, sisemi watu wasisome, sisemi wasisome. Kwanza mtoto wa kusoma ukimpeleka shule, wallahi wewe mwenyewe mzazi utampa hela ya kusomea tu mwenyewe. Utaona mtoto anavyoamka, mtoto anavyovaa, mtoto akirudi, mtoto anavyofanya homework, mtoto anavyokuwa mtiifu kwako, mpaka unaenda kumba mtoto unahangaika na mtoto akivaa uniform kaivalia katakei. Eti kavaa katakei uniform. Akivaa jinsi katakei. Nyuma kama kaporomoka na haja kubwa. Mguu wake namba 6 anavaa kiatu namba 8, mbele nimesimama kama mashine ya ufuta. Yaani mtoto teleweki eleweki, mara kavaa cheni ya msalaba, mara anaenda na dunda kaweka lienga chifu kwenye suruali mfuko wa nyuma. Unasema unasomesha, unawekeza wapi hapo? Sasa kuna wazazi wa zamani walikuwa wanatujua watoto. Anaweza kuwa mzazi ana watoto 6, wote wanasoma. Lakini anakuja anawapa hela watoto wawili, tulieni nendeni shule. Baba anambia tulieni wanangu, sio nawanyima hela, nitakutafutieni kazi nyingine. Baba, unampenda fulani unamsomesha? Hapana, mzazi ameshaona vichwa hivi ndio vyenye uwezo wa kusoma, hivi vingine vinafosiwa. Kwa hiyo hata wazazi angalieni mfumo wa watoto. Nimalize na mtoto mmoja Mombasa, Kenya. Mzee mmoja alikuwa na mtoto wake Kenya, ananiambia Mwaipopo, mtoto wangu sijui ashindwa kumuelewa. Kamaliza standard 8 ya Kenya. Siku moja babaka akamwambia, mwanangu, nenda kaniletee sukari kilo 1, duka hilo wanafunga kilo kilo, chukua shilingi 50 hii ya Kenya. Akaenda dukani akamwambia, baba amenituma sukari kilo kilo. Mwenye sukari akamwambia, mwanangu, leo kilo kilo hapa hamna, nimefunga nusu nusu, nikupe? Yule mtoto akamwambia, usinipe hiyo. Karudi mbio kwa baba, baba, nimekuta dukani kilo hamna, nimekuta amefunga nusu nusu. Baba akamwambia, mwanangu, umri huu wewe hujui kuwa nusu na nusu ni kilo? Nenda kachukua hizo nusu mbili ndio kilo. Alafu nimesahau, unaporudi chukua hii hapa shilingi 100, shilingi 20, upite banda la magazeti unichukulie gazeti la tarehe 4 baba. Mtoto akatoka, nipe hizo nusu mbili. Kapewa nusu mbili. Kaenda banda la magazeti, baba kanituma gazeti la tarehe 4, la tarehe 8. Aliambiwa alete apeleke gazeti la tarehe 8. Mwenye gazeti akamwambia, baba, tarehe 8 hamna, yamebaki ya tarehe 4 4 tu. Yule mtoto akafikiri akasema 4 na 4 ni 8, kwa sababu kule ilikuwa nusu na nusu ni kilo. Akaambia nipe magazeti mawili ya tarehe 4 4. Angalieni mtoto kichwa chake. Nipe magazeti mawili ya tarehe 4 4. Akapewa. Mtoto ruru mpaka nyumbani kwa baba, nusu mbili hizi hapa. Sawa mwanangu, hii kilo. Baba anachukua gazeti anasoma hivi, anakuta gazeti la tarehe 8 4 mawili. We mtoto vipi? Nimekwambia la tarehe 8. Kaambia baba, ulisema nusu na nusu ni kilo, na hiyo 4 na 4 ni 8. Akijaribika kitu, kwani baba vipi? Sasa watoto hawa majumbani wako wengi Wengine wanakuwa vilaza namna hii kutokana na mashetani, mishari na wasiwasi, wale wisiwisi wanatia katika nafsi ya mwanadamu, mashetani na wanadamu. Wengine uwezo wao tu ni mdogo wa kuhimili masomo, na si kila anasoma na kupeni changamoto hata wasomi, si kila anayesoma kafanikiwa maisha. Unaweza kuwa una akili za makaratasi tu pale unaandika basi unakuwa mtu wa kwanza kwenye mtihani, una perform vizuri, lakini wakikwambia sasa kaa kwenye meza ya taaluma yako, sasa we bwana umesoma, sasa tukupe taaluma yako, hii ndio uliosomea, uwezi. Labda paka awepo mtu anakuongoza uongozwe. Wasomi hivi wako wengi na hasa wa Kiafrika. Kwa hiyo na shetani yuko anaharibu maisha ya watu. Atakayehitaji huduma zetu sisi hatupigi ramli, kwanza angalizo. Hatuna tunguli, angalizo la pili. La tatu, hatumshirikishi Mungu, tunajikinga na kujilinda na shirki, na Mungu atulinde na tuongoze Mwenyezi Mungu tusiingie katika ushirikina. Sisi tunatoa huduma ya mafuta. Mafuta haya ndugu zangu ni tofauti na mafuta ambayo labda mtu anafikiri sisi tunayanadi. Sisi hatunadi mafuta ya alizeti wala mafuta ya kula wala mafuta ya kolie wala ya nazi wala ya pamba. Haya ni mafuta maalumu kwa ajili ya kuondoa watu matatizo ya kishirikina. Unapaka asubuhi na jioni kwa muda wa siku 14. Mengine unakuwa unakunywa kidogo kama una siri liko tumboni au lilishwa ushirikina. Na huduma yetu kwa watu wa dini zote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Watu wengi Mungu amejaliwa wanapona. Ulaya, Marekani, Uarabuni, wengi wananipa salamu za shukrani na wengine hawaponi. Tusidanganye watu kwamba kila anayekuja kwangu anapona. Mimi sio Mungu. Mimi nachukua mamlaka ya Mungu alivyonielekeza nifanye. Ndio maana hata hospitali watu wanapona, wengine wanakufa, wengine kufa wafi cha moto wanakiona. Kwa hiyo ndugu zangu, popote ulipokuwa na matatizo yoyote unahisi kwamba ya kishirikina. Kuna wengine mpaka anakula dawa eti za kuongeza nguvu za kiume. Hakuna dawa ya kuongeza nguvu za kiume, ila kuna dawa ya kuondoa tatizo linalofanya mtu kwa nini anakosa nguvu za kiume. Na watu wengi tunavurugwa nguvu za kiume na mashetani, na hasa jini ashki akiwemo, ambaye tunamuita jini mahaba. Mimi naomba niishie hapa. Kama unanihitaji, namba yangu ya simu iko hapo wazi muda wote. Kama uko nje ya nchi, piga kwa kutumia WhatsApp. Ila nasikitishwa na watu wote wengi walioko Tanzania. Na ndio maana nikasema Tanzania wengi tuna matatizo, kazi yao kulalamika kwenye simu. Mimi sina hiki, nina hiki. Mimi sikuhitaji malalamiko yako, nahitaji uje nikupatie huduma yangu basi. Kwa Dar es Salaam kama unanihitaji, niko Buguruni. Pale ofisi yetu ipo, watu wanafanyiwa dua pale pale. Na kama nilivyosema, ukihitaji dua au kisomo, Waislamu hakuna kisomo cha huko Marekani mimi niko huku, au huko Uingereza niko huku nasoma huku, ila labda kuna kisomo au dua au kisomo cha ruqya unione, kwa sababu dunia sasa hivi ni kijiji ninapokusomea, na ile earphone yako uiweke sikioni ya uasili mwili wako uathirike mwili kutokana na ile Qur'an. Hiyo tunaweza tukafanya. Lakini wewe huko huko Marekani, mimi niko huko chini nasoma kinyemela, kama nimesoma, hapana, si sahihi. Tutakuwa tukutendeeni haki. Dua inakubalika. Dua unaweza kuwa popote tukakuombea, tukaiomba. Na kwa nini tunaomba huku? Kwa sababu dua ina utaratibu wake na ina watu wake maalumu ambao wakiomba dua, dua ile inakuwa mjarabu. Kwa sababu gani? Unapokuwa umesema mimi naombea watu dua, mimi nasoma Qur'ani ruqya, jambo la kwanza ni kujitenga na maovu, ikiwemo zinaa, ikiwemo wizi, ikiwemo uongo, kusimamisha swala, kusali sala za usiku na kufunga suna zote. Haya yote ukiyafanya, ina maana wewe umeingia katika daraja ya kufanya Mungu anavyotaka, katika daraja ya ucha Mungu. Na utakachokihitaji Mungu kumwomba atakupa. Na katika dua kuna mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kukubaliwa dua kwa haraka. Jambo la pili, kutokukubaliwa. Jambo la tatu, kucheleweshwa dua. Hii lazima itokee. Kwa hata mnaombewa dua, jaribuni kuwa wana subira kumwomba Mungu akukubalieni maombi yenu ambayo tunasimama kuyaomba. Namuomba Mwenyezi Mungu ayathibitishe tunayoyasema. Wagonjwa wote wa Tanzania na duniani kwa ujumla, Mungu awaponye kupitia maneno haya, na kila atakayeingia katika mfumo huu wa tiba basi Mungu amponyeshe. Na hata kama kuingia kwetu anatibiwa kwingine, basi Mungu amponyeshe popote, awe Muislamu awe sio Muislamu. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namba zetu za simu ziko hapo chini.